Hebu tuanze zetu mashariki ya mbali huko.
Mm.
Au tuanze zetu huko Amerika huko.
Mm.
Alafu tutasogea sogea mpaka turudi zetu Afrika, alafu tutaingia Afrika Mashariki.
Mm. Mm.
Tutoka Afrika Mashariki tunaingia zetu Tanzania hapa.
Mm.
Unajua Tanzania kesi zinaendelea.
Kabisa kabisa.
Lakini yapo ya kina Heche pia na nini. Yapo mengi tunaendelea kampeni, tutazigusa huko, lakini hebu tuanzie kwa wenzetu huko duniani. Bwana, nimeona Marekani inatoa onyo na wenyewe wanaonya dhidi ya unyakuzi ama uchukuliwaji, sawa bwana, wa ukingo wa Magharibi,
Mm. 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 Mm.
na wanasema kufanya hivyo ni hatari zaidi.
Mm.
Sasa mimi nikawa najiuliza, wanasiasa wa siasa kali za mrengo wa kulia walichukua hatua kutoa idhinisho la awali kwa mswada unaoipa Israeli mamlaka kunyakua ukingo huo wa Magharibi.
Mm.
Kwa nini Marekani waonye juu ya hili?
Yes, cha kwanza tunapozungumzia ukingo wa magharibi.
Ni ukingo gani?
Ehe, swali zuri. Tunazungumzia ni ukingo almaarufu kama ni West Bank. West Bank ni ukingo ambao umekuwa ukiwa na wale wananchi wa Palestina, lakini ndani ya ukingo wa West Bank kuna walowezi takriban 500,000 ambao wanaishi katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan almaarufu kama West Bank ya leo. Sasa ukitazama ule ukingo, wale Wayahudi 500,000 au walowezi 500,000 wamekuwa wanaishi kinyume na sheria za kimataifa, kwa sababu ukingo wa magharibi almaarufu kama West Bank, ambao katika ukingo wa mashariki unatajwa kwamba ndo mji mkuu wa Palestina. Waisraeli wameendelea kukalia yale maeneo, Waisraeli wameendelea kujenga yale maeneo, na juzi imetolewa taarifa kwenye bunge la Knesset kwamba vyama vya mlengo wa kulia ambao vinaongozwa na Benjamin Netanyahu kwamba wanataka kwenda kuunyakua zaidi, yani kuuchukua ukingo wa magharibi. Sasa inamaanisha nini Bwana Pokela? Inamaanisha kwamba sasa chama cha Likud wanaenda kufuta ndoto ya uanzishwaji wa taifa la Palestina. Hiyo ndio tafsiri yake, kwa sababu unapoendelea kujenga makazi au unapoendelea kuchukua ukingo magharibi, huku Gaza haitawaliki, Gaza kuna machafuko, maana ni kwamba unaenda kuzima ndoto za kuanzishwa taifa la Palestina. Wapalestina kwa miaka mingi wamekuwa wakiwa na ndoto siku moja kuja kuanzisha taifa lao.
Okay.
Sasa baada ya kupitisha muswada juzi, na nimeona umeungwa mkono na vyama vyote vya mlengo wa kulia pale Knesset, maana yake ni kwamba sasa Netanyahu anaiambia dunia kwamba taifa la Palestina halipo. Lakini pia Netanyahu anawaambia nchi za Ufaransa ambao wameunga mkono, Uingereza ambao wameunga mkono, Canada ambao wameunga mkono katika ile dhana ya two state solution na uanzishaji wa taifa la Palestina, kwamba taifa la Palestina ndani ya utawala wa chama cha Likud hiyo ndoto haipo. Hiyo ni tafsiri yake. Sasa hii ina maana gani ukitazama kwenye siasa za Mashariki ya Kati? Maana ni kwamba mapigano ya Gaza na harakati za Wapalestina zitaendelea na tutaendelea kuziona mpaka dunia hii inaisha, au paka pale ambapo mwisho wa siku Wapalestina watakuwa ni watu lakini hawana taifa, kwa sababu taifa si mipaka. Kuna mkataba mmoja maarufu unaitwa mkataba wa Montevideo, ulifanyika kule Uruguay, ulitoa tafsiri ya taifa. Taifa ni watu, taifa serikali, taifa ni mipaka, taifa ni kitalu katika dunia ambapo kuna ardhi. Sawa, hiyo ndo taifa. Sasa hebu fikiria hawa Palestina kama hiyo huo mkakati wake, na naamini utafanikiwa. Ukienda kufanikiwa maana ni kwamba sasa ile ndoto ya Wapalestina kuja kuna taifa itaisha. Sasa hii ukitazama inaendelea kuchochea mivutano, migogoro, harakati ndani ya Mashariki ya Kati. Sasa hii vile vile ukitazama imemuibua Donald Trump.
Anasemaje?
Anasema kwamba unyakuzi wa Waisraeli hususan chama cha Likud dhidi ya ukanda wa magharibi wa West Bank itakuwa ni kupoteza uungwaji mkono wa nchi ya Marekani.
Sasa ukitazama hii kauli nayo hatamuunga mkono.
Kwa hiyo hawatamuunga mkono. Lakini mbona waziri wake wa mambo ya nje
Marco Rubio.
inaonekana kama yeye anatoa baraka hizo.
Sasa wamekuwa wana unafiki.
Sielewi.
Yaani wanachokihubiri wa Marekani dhidi ya Wapalestina au dhidi ya amani ya Gaza imekuwa sio wanachokimaanisha. Umeona, kwa maana kwamba wanataka kama kupelekea amani, lakini hiyo amani ukitazama haiwezi kupatikana kwa hatua ambazo wamekuwa wakizichukua. Kwa mfano, okay, nini amani ya Mashariki ya Kati? Amani ya Mashariki ya Kati tushaye kusema hapa kwamba lazima liwepo taifa la Wapalestina. Hilo la kwanza. Amani ya Mashariki ya Kati lazima Wapalestina waweze kupata haki zao, kutambulika. Amani ya Mashariki ya Kati lazima Wapalestina waweze kupewa maeneo yao kama azimio la mwaka 1947 la Two State Solution, azimio la mwaka 1967, azimio namba 242 ambalo lilitaka Israeli iondoke kwenye maeneo ambayo wanayakalia kuanzia Golan Heights kule Syria ambayo ilichukua kule vita ya siku 6 mpaka ukingo magharibi wa West Bank, na kuitaka Samaria na Judea ambayo inatenganisha ukingo wa magharibi kwa kwamba Jerusalem mashariki na Jerusalem magharibi kuwa ni mji mkuu wa Palestina. Sasa kwa hali hii na mtazamo wa Netanyahu ambaye anaamini kwamba duniani hakuna taifa ambalo linaitwa Palestina. Sasa lopokea ni kwamba kuna maeneo haya hapa duniani kama nishawahi kusema kwamba yanagombaniwa na mataifa kwa sababu ya geographical location yake, yani namna ambavyo Mungu alivyoitengeneza kijiografia.
Ndio.
Na maeneo yao ukitazama, kama ukiweza kuyakamata unakuwa na nguvu za kisiasa. Yani unakuwa na power politics, unakuwa na nguvu za kisiasa na unakuwa na nguvu za kiuchumi. Kwa mfano, Palestina ni katikati mwa dunia. Palestina mashariki ya kati pale ni katikati mwa dunia. Sasa Wamarekani na Waisraeli wanaitumia taifa la Israeli kwa lengo la kuangalia maslahi ya kijiopolitiki katika eneo la Mashariki ya Kati. Maana ni kwamba ukiwa taifa la Israeli, maana ni kwamba unakuwa na taifa ambalo inaangalia maslahi yako ya kijiopolitiki kuanzia Syria, kuanzia Lebanon, kuanzia Saudi Arabia, kuanzia Afghanistan mpaka kule Iran. Huo ndo mpango wa Marekani. Kuna siasa za nje ni kama linatajwa kama taifa ambalo linasapotiwa kwa sababu za kidini, lakini kuna siasa za ushindani. Utazama ni taifa ambalo limewekwa kimkakati kwa lengo la kuangalia maslahi ya kijiopolitiki.
Hiyo nakubaliana na wewe kwamba kwenye siasa za kidunia inaonekana kusapotiwa kwa sababu ya masuala ya kidini, na ndio maana wakati mwingine mizozo inakuja sana eneo lile ama ukanda ule kwa sababu ya uwepo wa masuala ya kidini.
Ya kidini.
Umeona bana, na tunashuhudia mgawanyiko wa mataifa
Kwa mataifa, yes.
yakitumbukia kwenye mzozo wa kidini, na ndio maana yako mataifa yanadumbukia Palestina, yako mataifa yanaendelea kusimama kwa Israel wa kidini.
Kwa kidini. Kwa huo mgongo wa kidini. Yes.
Lakini katika masuala hayo kiimani, yako mataifa kaanza kujipambanua, kujitoa, pamoja na kwamba yanafahamika ni mataifa ya kidini, yani kiimani fulani hivi, lakini yakaanza kumkataa Israel ili kuona kwamba amani inapatikana na Palestina bana wanakuwa sehemu huru na wanajitegemea.
Kabisa. Israel. Mashariki ya Kati.
Lakini sasa hiki ambacho kinachoendelea, yani chokochoko kama zinaanzishwa upya.
Yes, chokochoko kama zinaisha upya, lakini vile ni kwamba ni kama sasa ule mpango wa watu wa 20. Kumbuka tuna mpango wa watu wa 20.
Kuna mpango wa hatua 20.
Yes. Kwamba cha kwanza Israeli ipeleke amani katika eneo la Gaza.
Ndio.
Cha pili, serikali ya Palestine Authority, Mandate of Palestine, iweze kufanya uchaguzi, kwa sababu tangu 2004 alivyochukua usukani Yasser Arafat, sawa, nani Mahmoud Abbas kutoka kwa Yasser Arafat, uchaguzi hawajawahi kufanya wa Palestina. Sasa wataka waweze kufanya uchaguzi na kundi, yes, na kundi la Hamas lifanywe disarm.
Uchaguzi wale jamaa waondoke.
Sasa ukitazama, unapotaka kwenda kuichukua ukingo wa magharibi, kuongeza mipaka, kuwatafutia, yes, kutafutia makazi, maana ni kwamba unawaprovoke wa Palestina harakati za kuendelea kupambana, lakini vile vile unawaprovoke au Wahuthi kule Yemen, sawa, unawaprovoke Hezbollah, unawaprovoke Iran.
Mipaka yako kama Israel. Unaanza tena upya yale ambayo
Sasa maana ni kwamba wewe unakuwa hauamini katika amani ya Mashariki ya Kati. Ndio maana nchi nyingi za Kiarabu wanaamini katika Taifa la Israeli ni taifa ambalo wanasema ni janga, ni catastrophe. Yaani baada lenyewe kuanzishwa pale likapelekea catastrophe. Kwa sababu ni kwamba mimi naamini vile vile hizi hatua kama zikifanikiwa, na mimi siamini kwamba Trump anaweza kuwazuia Wayahudi kwa sababu wao ndio wamemchangia kuingia madarakani, wao ndio wanaamua siasa za Israeli. Juzi nimemsikia mchungaji mmoja anaitwa Pastor John Hagee, mchungaji mkubwa ambaye anaongoza taasisi inaitwa Christian for United States for Israel. Anaendelea kusema kwamba taifa la Israeli lazima liweze kutimia kama lilivyoandikwa kwenye vitabu vyao Pastor John Hagee anaongoza hiyo Christian for United States for Free, taasisi kubwa ambayo imekuwa ikichangia wanasiasa, na wakisema zile think tank zao, serikali inasikiliza, serikali inaamua.
Vitakatifu.
Wale lobbyist wa Kiyahudi ambao wapo ndani ya Marekani wamekuwa wakichukua hatua. Kwa sasa, kwa hali jinsi ilivyo katika hatua za Knesset kutaka kuchukua ukingo wa magharibi, tutaendelea kuona ile sintofahamu ya miaka mingi kuendelea kuchukua nafasi ndani ya Israeli na Palestina.
Sawa bana, pengine vita ikarejea tena kwa hiki ambacho kinaendelea kati ya rafiki zako Israel ambao wanataka tena ukanda huo wa magharibi, huku baadhi ya mataifa yakisema kwamba hapo hatukubaliani na sisi. Na uchambuzi umeusikia kwa Godfrey Mchungu kuhusiana na hilo, na nimeona message za kutosha kabisa, nitakuja kuzisoma hapa kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Sasa Mchungu rafiki yangu.